Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV, na hiki ni kipindi maalum ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, na huwa tunakuletea mgeni ambaye anakuwa anatuelezea historia yake ya maisha kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka, namna ambavyo Mungu amemuona kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo tungependa tena tuweze kumkaribisha mgeni wetu ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita, Mchungaji Majaliwa. Karibu tena.
Amina.
Na sasa tulikuwa tumeishia kwamba alikuwa kaka yake alikuwa ametoka kuokoka baada ya kusumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu na akashindwa kupata suluhisho kwa waganga na watu mbalimbali. Lakini hatimaye alivyoenda kwenye mkutano wa Injili, Mungu akamjalia akaweza kupata afya na akarudi nyumbani na kuweza sasa kuanza kuambia wengine na kuwaaminisha kwamba yupo Yesu, na akawa anawashurutisha ili aweze kuchoma vitu vile vya kiganga. Karibu mchungaji, uendelee kutoka hapo. Nini ambacho kiliendelea kati yenu ambao mlikuwa bado hamjaamini?
Amina. Kwa kweli tulipata wakati mgumu sana baada ya kutoka kule. Akasema yeye ameenda ameombewa na ameambiwa kwamba aje chome dawa tulizokuwa tunatumia nyumbani. Ulikuwa ni wakati mgumu sana ambao kwa kawaida yetu na sheria zetu zilitulazimu tumfukuze, japo kuwa mama alikuwa anampenda, lakini haikuwezekana tena, lazima mama tusikilize na tumfukuze. Lakini pamoja na mambo hayo kwamba tumemfukuza, yeye akasema haondoki, ni wa pale pale, akatulazimisha lazima dawa azichome. Kwa wakati huo mimi nilikuwa ni Muislamu, vikaamuka usiku. Vivyoamuka usiku nikapigwa makofi, akatufukuza nje.
Nini viliamka hapo mchungaji?
Mapepo
Yaliamka kupitia nani?
Yaliamuka kupitia huyo kaka yangu usiku.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuamka mimi nikasema niende kuchukua dawa, nikapigwa makofi. Nilipigwa makofi nikaondoka nje. Niliondoka nje nikamwambia mama, huyu kaka tumfukuze, ameenda kuongezea mapepo mengine. Yule kaka hakukata tamaa, ikabidi kama kesho yake tena rudi kwenye mkutano. Alivyorudi kwenye mkutano, yule mhubiri akamuita katika wengi, wakamuombea. Kabidi yale majini aseme akifika nyumbani kuna vitu ambavyo vinasababisha yakae kwake. Sasa kipindi hicho sisi ni wageni, hatuwezi tukajua nini maana pepo, kwamba anatumikaje, anawezaje kutoka. Ila sisi tulikuwa tunajua mtu mwenye pepo anaongezewa pepo mkubwa kuliko yule aliye naye. Kwa hiyo tukajaribu kuweka pepo wa kutuliza pepo lingine, lakini hapana, yale mapepo yakawa yana nguvu kuliko hayo mengine. Kwa hiyo akaendelea kuteseka. Mwishowe akasubiria tumeenda shamba, akachoma dawa zote zilizokuwa ndani.
Hapo alikuwa amebaki yeye mwenyewe.
Alikuwa amebaki mwenyewe. Baada ya kuchoma dawa zote, akamshawishi mdogo wetu, binti fulani ambao ni mdogo wangu, na yeye akaenda kuokoka. Kwa hiyo tukawa na vita ya watu wawili. Kumbuka mwanzo nikwambia baba alizaa watoto 10.
10.
Kwa hiyo wakawa wawili katika 8. Kwa hiyo kukawa na vita na msuguano kwamba wao wanahitaji sisi tubadilike. Ikabidi tuwafukuze. Yule binti tumemfukuza akaenda kukaa kwa jirani, kwa sababu yeye alikuwa mdogo. Lakini huyu kaka yangu yeye akaendelea hivyo hivyo. Sasa ikaonekana amedushinda sasa. Kumfukuza tumeshindwa. Kila tukimfukuza narudi. Tunafanyaje? Na tumempeleka kwa waganga, hela zimeisha. Tumetumia sisi wenyewe zimeisha sasa. Uganga umeshindikana. Kwa hiyo ambacho tutamani kufanya, tukasema sasa uwe mganga, kakataa. Kwa hiyo tukamwambia unatakaje? Kwa hiyo kila vikiamuka Ikalazimika tuwe tunaenda kuwaita wale wale warokole, wanakuja kumuombea, vinatulia. Kwa sababu tulikuwa tukiomba dua kama tunachochea. Kwa hiyo mwishowe vikiamuka tunawaita warokole. Sasa walipokuwa nakuja kuomba na mimi nakuwa katikati yao, nasikiliza wanavyoomba, ila moyoni mwangu nikiwa naamini na warokole wana pepo. Kwa nini wanaomba pepo na watii? Anawasikiliza na anaondoka, sisi tukiongea haondoki.
Kwa hiyo kama ilivyokuwa desturi yenu kwamba mtu akiwa na pepo mnamtuliza kwa pepo mkubwa.
Ya.
Kwa hiyo ukaona walokole na wenyewe wana pepo mkubwa zaidi.
Wana pepo mkubwa zaidi. Na kitendo kile kikaniingia akilini. Kwa hiyo kila aliyekuwa anakuja akiniambia Yesu anaponya, namwambia hapana, na wewe umetiliwa pepo mkubwa anayeenda kutuliza mapepo mengine.
Mengine.
Kwa hiyo wakaendelea kuomba, kila vikiamka wanakuja kuomba, wanakuja kuomba. Mwisho yale mapepo yaliyokuwa kwa kaka yangu yakaniambia, wewe toka, hujamkiri huyo wanaotuambia si tutoke, wewe ni mwenzetu. Lile neno liliniuma. Sasa kama mimi ni mwenzao, kwa nini wananipiga makofi? Kwa hiyo nikarudi nyumbani sasa. Nilivyorudi nyumbani nikamsimulia mama. Mama akaniambia, na wewe umezidi. Wewe sio wa kanisa ile, unaenda kufanya nini? Nikamwambia mama, huyu ni kaka yangu. Mimi nilikuwa naangalia wanamuwekea nini. Mwishowe kilichokuja kujiri, mama kaniambia, mwanangu, ukisikia wanaomba usiende. Lakini kila vikiamuka vinaamuka mimi nikiwepo, na mimi lazima niende kushuhudia. Tulipoendelea tukaendelea tukaendelea, baba akawaambia hawa sio wanangu,
Hao wawili sasa.
Hawa wawili. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtoto naye sikika kwa baba, kwa sababu nilikuwa nafuata. Bahati nzuri nikamwambia shehe, bwana njoo usome dua, hawa walokole wameshindwa. Shehe alikuja akasoma dua, mwisho akasema haya mapepo yanataka uganga. Na yeye nikamuita kaka yangu nikamwambia, kaka chukua uganga. Mapepo akamwambia ukichukua uganga tutakupa mali nyingi. Na yalikuwa yanamwamsha saa 8 ya usiku yanampeleka porini. Kaka yangu akakataa, akasema mimi sitakuwa mganga. Na yale mapepo yakamwambia usipokuwa mganga utakuwa maskini wa kutupwa. Kaka yangu akasema bora niwe maskini kuliko kuwa mganga. Kwa sababu kaka alikuwa anaona mateso baba alionayo, mara anaamka saa 8, mara anafanya hivi. Kwa hiyo yeye yani mateso akawa anaona, yani vile anavyoona baba anafanya, yeye anaona kwake ni mateso. Kwa kupitia hivyo kaka kakataa 100% kuwa mganga wa kienyeji. Tulipata taabu sana. Lakini mwishowe yale mapepo yakamwambia, mngetaka sisi tuondoke muende sehemu ambayo baba alikuwa ameweka hirizi, mkaitoe ile hirizi. Sasa ilipowaambia wale walokole wakaje sasa, wakasema sehemu fulani kuna hirizi tukaitoe. Ndio ikawa vita baina yangu na walokole, kwa sababu ile hirizi ni ulinzi, ni sehemu Kwa familia, na pia ni sehemu ambayo baba alikuwa akitaka kuongea na majini yake, anaenda mnasonga ugali, mnatengeneza ni kakilinge fulani hivi.
Ulinzi kwa familia.
Kwa wale ambao mnaelewa maana ya kilinge, kakilinge fulani ambako unaingia unaita mapepo yako, unaweza kuwapa chakula nini, pombe kidogo ya kanywa, yakimaliza mnaongea kile mnachohitaji.
Kwa hiyo wanakuwa wanayaona au wanaweka alafu wanatoka wanakuta vishaliwa.
Huyaoni, mkienda pale mnaongea, mkimaliza kuongea mnaweka hapo bakuli, mnaondoka.
Okay.
Kama kesho yake mnakuta chakula kimeliwa. Kwa hiyo huwezi kuyaona kama hauko katika sehemu ile, ila walioko katika sehemu ile wanaona.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Tukafika kwenye wakati huo, ikawa ni vita ya warokole na sisi. Bahati nzuri sasa maisha yetu yalikuwa yamekuwa duni, baba amesafiri ameenda Mwanza. Kabidi baba nimwambie iko moja mbili tatu. Baba akasema mwambieni atoke mahali hapo. Lakini yule kaka akasema kama ulinizaa sihami, labda wewe uhame. Baba akasema sawa. Mwishowe kilichokuja kujiri sasa, mimi mwenyewe sikuelewa nilivutika vipi. Nilipomuita shehe akasema awe mganga wa kienyeji, yakaamuka usiku yakawa makali kuliko vile alivyokuwa, kama vile alikuja kuongezea. Nikawaita walokole. Walipokuja kuomba nikawa nasikiliza wanasema kwa jina la Yesu, na mimi nikawa nataja kwa jina la Yesu. Wakisema toka, na mimi nataja toka. Mwishowe yale mapepo yakaniambia wewe hujaokoka, toka hapa, yakanifukuza. Kwa hiyo nilipoenda nyumbani nikawa najiuliza hivi kuokoka ni nini? Sikupata jibu, kwa sababu ukiangalia wale wanaoomba na mimi utofauti wao ulikuwa ni dini tu. Yaani dini tu ndio ulikuwa utofauti wao, kwa sababu ukiangalia matendo yao na mwenendo wao na mimi naona ni kama kawaida. Ili utofauti wetu ulikuwa ni dini tu. Kwa nikawa najiuliza kuokoka ni nini? Kwa hiyo sikupata majibu pale, ikabidi nimwendee mtu mmoja ambaye alikuwa kila siku ananiandikia habari za kuokoka. Nikamuuliza kuokoka ni nini?
Ambaye ndo anasema alikuwa Dar es Salaam.
Ambaye alikuwa Dar es Salaam. Akaniambia kuokoka ni kumkabidhi maisha Yesu. Nikamwambia unamkabidhije maisha mtu usiyemuona? Asema mtu usiyemuona, Yesu yuko mahali, yani uliko yeye yupo, ukimwambia tu nitawale anakutawala. Maana kwamba lazima uache yale matendo uliyokuwa nayo, uache vile ulivyokuwa unafanya, ubadilike uwe mpya. Nikamwambia kwani mtu akibadilika ndio amempa Yesu maisha? Kwa hiyo dogo akaniambia maana ya kwamba ni kukiri kwa kinywa chako kuwa wewe Bwana, wewe Yesu utakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikamwambia haiwezekani, kulidanganywa. Kwa tukaenda tena kwenye ubishi. Baadaye nikamtafuta mwingine, kumbe na huyo naye mtafuta na yeye habari ya kusoma Biblia asomi, ni wale wanaoingia kanisani na kutoka. Kwa hiyo ilinipa shida sana kuokoka ni nini. Baadaye nilipolala nikaoteshwa niko kanisani naombea watu, nikashituka. Niliposhituka kaka yangu akaniuliza, vipi mbona umeshtuka? Tulikuwa tumelala naye. Nikamwambia nimeona kama vile kuna mapepo yamenibeba. Akaniambia mapepo? Na wewe umevamiwa? Nikamwambia sielewi. Yaani nimeona kama kuna mapepo yamenibeba yakanipeleka kanisani. Akaniambia Mungu labda anafanya jambo lake. Hapo tukalala. Tulivyolala nikaamka tena nikakuta na ubiri watu wengi. Nikashituka tena nikasema mbona nimevaa suti wakati nilikuwa navaa kanzu? Kwa sikuelewa. Wale walokole wakaendelea kuomba. Mara ya mwisho sasa yangu mimi kuokoka ni pale niliishiwa pesa ya kuweza kumsaidia kaka yangu. Na kaka yangu amekataa hawezi akawa Muislamu tena. Na amekataa hawezi akawa mganga wa kienyeji tena. Mapepo yakasema ili kaka yako apone lazima labda wote mkiri. Lile neno lilinitaji, nikasema sasa iwavyo na iwe. Mimi ipo siku naenda kuangalia hivi kanisani wanaenda kumfanyia nini? Mara ya kwanza yangu mimi nikasema Jumapili tutaenda. Hivyo fiki Jumapili nikaitwa kwenda madarasa. Kwa hiyo sikwenda kanisani. Siku ya Jumatano ambayo ndio siku ya mafundisho, sijui ni kitu gani kilinibeba kunipeleka kanisani. Sijui. Nilishitukia niko kanisani, walivyoita watu kuokoka Nilishtukia niko madhabahuni. Ukiniuliza nilibebwa vipi sielewi. Ufahamu ulikuja kurudia baada ya kukutana na walokole wananiambia Bwana Yesu asifiwe, nashangaa. Bwana Yesu asifiwe ni nini? Nishatoka kule kanisani. Na baada ya kuwa nimempokea Yesu, ndio kaka yangu na mapepo yakaanza kukata. Kuanzia hapo nikamuunga mkono, tukaenda kuchoma ile hilizi iliyokuwepo. Kaka yangu akawa amepona mpaka hivi leo.
Kwa maana hiyo mkawa watu watatu ambao mmeokoka kwenye nyumba.
Tukawa watu watatu ambao wameokoka katika watu 12.
Na hiyo ilizi inaonekana pia ilikuwa ni ulinzi, lakini pia ndio ambayo ilikuwa inachochea aendelee kuwa anapata hiyo shida na huo ugonjwa.
Ya. Hiyo ilizi ilikuwa ni hilizi ambayo ni kama ya ukoo. Kwa hiyo ilikuwa inachochea kwamba nani mrithi atakayepokea kijiti cha baba, na baba alipokea kwa baba yake, kwa nani anaweza kupokea. Katika familia yetu aliyekuwa ananizidi alikuwa ni muongo sana. Na yeye ni mganga, alikuwa mganga, lakini mganga muongo. Aliyekuwa ameonekana naweza kukibeba alikuwa huyo mtu ambaye ndio kaka yangu Danieli.
Okay. Sasa bila shaka hapo kawa ndo mwanzo mpya pia kwako kwenye safari yako ya wokovu.
Yes. Yeah.
Sasa ilikuwaje tena baada ya, kwa sababu ulituelezea kwamba baba alikuwa anakuamini sana, baada ya watu wengine kuonekana waeleweki na wewe unaonekana ulikuwa ni mtoto wa karibu sana na baba, naye pia ukawa umeenda upande wa ulokole na kumfuata Yesu Kristo. Nyumbani hapo ilikuwaje?
Baada ya mimi kuokoka ndipo tulipata vita ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naaminika, sio kwa baba tu, hata msikitini nilikuwa naaminika. Kwa hiyo nilipookoka baba akatangaza kumwacha mama, kwa sababu niliokoka baba akiwa Mwanza. Akasema mama ametushawishi sisi tuokoke, tumwache baba.
Na wakati huo mama yeye bado hajaokoka.
Mama hajaokoka, ila sisi watatu ndio tumeokoka. Kwa hiyo ikawa ni vita kuliko ile ya mwanzo. Kwa baba akasema mimi, hata wale waliowahi kuokoka wa kwanza wao wakapendwa na baba, mimi ndio nikakataliwa kabisa. Akaniambia wewe kuanzia leo sio mwanangu. Kwa hiyo baada ya hapo nilipata vita kubwa. Nikitoka nyumbani Waislamu wanakuja, mama ananiambia tafuta hata sehemu ya kwenda kujificha mwanangu, utakufa nitakupoteza. Lakini nikamwambia mama, mimi sikuokoka kwa akili zangu. Kama nimeokoka, aliyenipeleka mpaka kanisani huyo ndiye atakayenilinda. Wakati huo namwambia hivyo, sielewi neno la Mungu likoje na sielewi ni kitu gani kilichokuwa kinanifanya niongee, sielewi, ila nilikuwa naongea tu hayo maneno. Mama ananiambia nakupenda mwanangu. Nikamwambia huyo aliyenipeleka ndiye atakayenilinda. Kwa hiyo wakija tulikuwa tunapishana, wakitoka mimi naingia, wakija mimi natoka. Kwa hiyo maana yao,
Nia yao ilikuwa ni nini kutafuta hivyo? Nia ya kutafuta au ambao ulikuwa una swali nao tuseme msikitini.
nia ya kunitafuta baada ya baba kunikataa, walikuwa wanatafuta balance ya kuniua. Kwa maana walikuwa wanajua labda kuna vitu naenda kuongea ambavyo kwa uweledi wao au akili zao walikuwa wanafikiri labda naweza nikaongea mambo yao ambao hayana maana kwangu au kwao nikawazalilisha. Kwa hiyo heri labda mimi nipotee nife. Lakini Mungu hakuruhusu kwamba niweze kuondoka. Ndio maana alikuwa ananiondoa, tunapishana.
Sawa sawa. Jambo jema. Jambo jema na ni ushuhuda wa kumtukuza Mungu sana, kwa sababu mpaka ikafikia hatua ambayo ulikuwa unaelekea kupoteza maisha na ukasimama katika imani na bado hujamjua Yesu ni nani.
Hujamjua nguvu zake vizuri, lakini bado ukawa una imani kubwa. Ni jambo jema na la kumshukuru Mungu mpaka leo hii umekuja kufika hapa. Sasa nadhani tungeishia hapa.
Sawa.
Tungeishia hapa kwa kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, bila shaka tumepata fundisho kubwa sana, somo la imani, kwamba hata iweje huwezi ukamwacha Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye maji ya uzima, yeye ndiye chakula kwa wale ambao wana njaa, yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa pamoja nasi wiki ijayo hapa hapa Ushindi Msalabani TV katika kipindi maalum. Tutakuja kuendelea kwamba hapo tunaona kwamba baba alikuwa amesafiri yuko Mwanza na tayari alikuwa ameshatangaza vita. Kwa hiyo tutakuja kuendelea tuone kwamba baba baada ya kurudi nini ambacho kiliendelea, na huku pia mchungaji akiwa anatafutwa huku na kule ili waweze kumuua, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni nguzo muhimu. Bila shaka kuondoka kwake kungesababisha pia changamoto kubwa kwa wengine ambao wana imani ndogo katika Uislamu. Karibu na Mungu akubariki sana. Asante.